Juma Jabu JJ.
Yeye ndugu yangu.
Vipi mtaalamu? Bwana, naona upo na Dr. Mwangolombe.
Ah, niko na kiongozi hapa.
Vipi Dokta?
Safi, niko na jembe langu, role model wangu, balaa sio la kitoto.
Fullback, unakumbuka nini fullback ya kushoto?
Ni fullback ya kushoto ambayo imecheza Simba Sports, lakini kilikuwa kipenzi cha Maximo.
Ya kushoto Simba Sports, timu ya taifa. Ndio.
Maximo alikuwa anamkubali national team moja, balaa sio la kitoto.
Ndio.
Namkubali mwanangu huyu, nikimuona mimi moyo wangu unatulia mpaka leo.
Moment gani ambayo unaikumbuka Dokta? Ukikumbuka Juma Jabu kipindi chake ambacho anacheza kwenye ubora wake, moment gani ambayo wewe unaikumbuka?
Overlapping na kupiga cross ambazo zilituletea ushindi mara kwa mara katika Simba Sports, na hatukuwahi kuwa wanyonge na timu ya taifa. Huyu bwana alikuwa na overlap, ilikuwa balaa, ilikuwa mashine.
Ndio.
Na mkubali, ni mwanangu mpaka kesho, kesho kutwa na hata milele.
Ndio. Ndio. Juma Jabu, kwa faida ya watu labda vijana wengi ambao hawajakutazama, mimi nimekushuhudia tangu Ashanti, Simba Sports, timu ya taifa. Nani kopi yako ambayo wewe ulikuwa unamwangalia kipindi hicho unacheza kama, kwa sababu ulikuwa ni beki mwenye control, unaweza ku overlap kama anavyosema cross uko vizuri. Yaani ni kama ambavyo kwa sasa hivi tunavyomwona Shabalala ulikupo wewe vile. Kitu gani ambacho kilikufanya uwe umetimia vile?
Okay, unazungumzia kama nani alikuwa kopi yangu? Unazungumzia hapa Tanzania ama nje ya nchi?
Nani kopi yako ambayo alikufanya wewe kubalance vile? Maana tunaona sasa hivi mtu anaweza akawa mzuri kwenye kushambulia, hawezi kudefense vizuri. Kuna mwingine anaweza kudefense, hawezi kushambulia, lakini wewe ulikuwa umebalance, umetimia.
Sawa, kopi yangu ilikuwa Patrice Evra, mchezaji mmoja wa Manchester United kipindi hicho na timu ya taifa ya Ufaransa.
Patrice Evra. Na timu ya taifa ya Ufaransa.
Huyo ndio alikuwa nachukua vitu vyake vilivyokuwa anavifanya na mimi ndio nilikuwa naenda mule mule. Kwa hiyo vile ufundi, overlap kuja kukaba, yule jamaa alikuwa very spirit.
Ndio.
Na unaona vile vitu ambavyo anafanya na mimi ndio kuna copy mule mule, ndio unaona hadi leo na kuna nafanya kazi nzuri watu wanaohitaji.
Ndio.
Hivyo ndugu yangu.
Uzuri upo na dokta, fans wako, lakini pia ni shabiki wa mnyama kama sijakosea. Wa kulia wa kugalagala.
Balaa kupita kiasi
Sasa tunajaribu hapo kuzungumza. Kipindi chako ilikuwa Simba ya moto. Mlikuwa mkikutana na Yanga mara nyingi mnasumbuana. Na tuseme katika timu yako mara nyingi mlikuwa mnafanikiwa kupata ushindi.
kabisa.
Tunaona sasa hivi mnyama ni kama anazidi kupotea kwa maana kwenye mafanikio. Mafanikio nikimaanisha kwa maana vikombe, lakini msimu wa tatu hawajachukua ubingwa, juzi Mapinduzi wameyakosa. Shida nini? Nianze na dokta afu utakuja wewe uniambie, kwa sababu wote mmekutana ni watu wa Simba.
Yeah.
Shida nini dokta?
Nadhani mpira ni una matokeo matatu: kufungwa, kushinda au kutoa draw. Kuna wakati mwingine.